Du, aloleta swala la mapenzi sijui ni nani, na alosababisha mapenzi duniani sijui ni nani. Maana mapenzi hayavumiliki, haya mapenzi hayaachiki. Kwa nini mtu unashindwa kuishi bila kuwa na mapenzi? Hivi mapenzi ni kitu gani? Haya maswali huwa yanajikuta mtu kipindi haya maswali huwa yanamkuta mtu kipindi ikiwa ametendwa, kipindi akiwa ameumizwa, huwa anadiskasi sana mapenzi na kuyatafakari, kuyaona kwamba kwani mapenzi yana ukubwa gani? Hivi mapenzi ni nini? Au mtu akiwa ameingia katika mapenzi mapya huwa ni mtu mwenye kujiuliza sana maswali mengi sana kwamba inakuwaje hivi, kwa nini nimependa, kwa nini inakuwa hivi bwana? Tuachane na hayo. Unajua leo asikwambie mtu kuwa katika mapenzi bwana kuna raha yake na kuwa single mbona kuna tabu nyingi sana kuliko kuwa kwenye mapenzi. Leo nitawaletea kastori kafupi. Harmonize pia aishawahi kuwa single kwa kipindi kirefu kidogo baada ya kuachana na mwanadada Kajala. Harmonize kidogo amekaa kimya sana katika mahusiano, amekaa kimya sana akiwa bado anatafuta wapi ataangukia katika mapenzi mapya. Sasa Harmonize leo ameonyesha kabisa kwa sasa ameshapata barafu wa moyo wake, maana basi macho yamewatoka kujua kwamba ni kitu gani ambacho kinakuja. Harmonize bwana leo amemposti mwanadada wa kizungu akiwa nchini Marekani. Harmonize leo ameposti picha Harmonize akiwa huko huko nchini Marekani, ameonyesha kabisa tayari ana dalili zote zilizokamilika kabisa za kuwa katika mahusiano na mwanadada wa kizungu. Na kama unavyojua mapenzi hayafichiki. Waswahili wanasema mapenzi kikohozi, huwezi kukificha. Kupitia katika mtandao wake wa Instagram kule Insta story, Harmonize amepost, akaanza na vicheko kwanza Insta story, ha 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 ha, kacheka sana afu akaandika I love my twins. Baada ya hiyo akaposti sauti huku ikiwa na giza, wakiwa wanacheka mwanadada na bwana mkubwa Harmonize, na kinachoonekana ni kwamba wanasema Waswahili wanakuambia kwamba Mungu anakupa unayefanana naye. Kwa dalili hizi za vicheko, nderemo zinaonekana kwa mbali, zinasikika, huyu atakuwa kampata pacha wake. Na hichi ndicho kilichokuwa kinasikika katika sauti hizo.
I said move to the right. Do it. Yeah. Yeah. What? No.
Alafu akasogea tena kwenye Insta story akaposti picha sasa. Alafu hiyo picha aloposti Harmonize imeshikwa, yani ni picha imeshikwa ndani ya picha na mrembo. Na nikijaribu kuiangalia hii picha, huyu mdada hapa juu inaonekana kabisa si ngozi ya Kiswahili, ni ngozi ya kwetu kule. Nadhani umepajua, sio mpaka nikuelezee. Ni mzungu huyu bwana. Sasa sijajua lakini ni wa nchi gani, na ni mrembo tena mrembo, yani da. Jamani, naona sasa ni muda wa Harmonize kutamba kwenye mahusiano. Ni sisi Digital Magazine tumeamua kukusogezea exclusive habari nzuri. Usisahau kusubscribe Digital Magazine kwa update zaidi. Hatuchoki, tunakupambania usiku na mchana.